Precious memories, unseen angels, sent from somewhere to my soul. How they linger ever near me, and the sacred past unfold. Precious memories, how they linger, how they linger my soul. In the stillness of the midnight, precious sacred scenes unfold. As I travel on life's pathway, I know not what the years may hold. And as I ponder, hope grows fonder. Precious memories flood my soul. Precious memories, how they linger my soul. In the stillness of the midnight, Scenes unfold.
I am.
God be with you till we meet again. By his counsels guide uphold you. With his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Neath his wings protecting guide, daily manna still provide. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet.
Jesus' feet.
Till we meet, till we meet
again.
God.
Love.
Mali kunagura zimbiri zinene, mali kuguta vindu vyekibara, inyima walivimbikiywi taji, nzizanga, nzizanga hengo. Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, hallelujah.
Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh,
Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, mbikiywi.
Bikiywi taji na Baba wange. Nzizanga, nzizanga hengo.
Lugendo lwange Mwami nzimirira, nanduki hango hoho n'emirembe.
Mwigulu biguli bilibwa. Oh, nziza hengo. Haleluya.
Lugendo lwange Mwami nzimirira, nanduki hango nemirembe, zingelosi mwigulu biguli bilibwa, nzizanga, nzizanga hengo. Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, haleluya.
Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, inze.
Bikiyi taji na Baba wange, nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, haleluya.
Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, inze.
Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, bikiyi.
Bikiyi taji na Baba wange, nzizanga, nzizanga hengo.
Kali bamwabo bange nibalira, sindakenya kwirana muliloba. Mwoyo gwange Mwami Yesu ubuguye, nziza hengo mulidala lyobusosi.
Kali bamwabo bange nibalira, sindakenya kwirana muliloba. Mwoyo gwange Mwami Yesu ubuguye, nzizanga, nzizanga hengo. Nzizanga, nzizanga hengo.
Oh, inze.
Ujumbe kutoka kwa Biblia na tutafanya viewing.
Usihuzunike tena, bali uendelee mwendo hata ushike ufalme ule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimia, milele karibu.
Baba yangu
usihuzunike tena, ishara kuu zasonga na viumbe vyangojea
sauti
ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, tia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha.
ndivyo kita Dada yangu
usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishaposhinda. Sio mbali na nyumbani, fika haraka mtihani, yatupoza roho nalo yavua machozi.
fika Dada
furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Baba yangu
usihuzunike tena, bali uendelee mwendo hata ushinde ufalme ule mwangani juu. Nike tena ishara kuu zasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Tena kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Baada ya hiyo tunataka kupata neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Tunashukuru kwa kutulia.
Baba muumba wa mbingu na nchi, hakuna kilichofichika machoni pako. Mahali pana machozi, mahali kuna msiba, Mungu uko ukizingira. Mungu, tuna wingi wa imani ya kwamba msiba huu wewe ndiye utakayetosha kufariji jamii na kuwapatia matumaini katika neno lako. Asante Baba wetu, muda wote ambao mzee wa boma hili Gabriel amesumbuka na amebaki katika nyumba ya wageni mahali ametolewa sasa hivi, Baba amefikishwa nyumbani. Umetoa mwongozo mzuri, vyombo ambavyo vya kusafiria Baba umewezesha tumefika salama. Baba anapopumzika kwa muda kwa masaa machache, ndipo awekwe nyumbani mwake mahali pa kungojea wewe. Mungu utazidi kuwafariji familia, fariji majirani, fariji wote ambao wamekanyaga boma hii kwa ajili ya machozi tele ya kufariji wapendwa. Tunapozidi kupata shauri kutoka neno lako Mungu, hebu uwe mshauri kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukishauri kila mmoja, ukitutayarisha katika ufalme wako. Dunia hii ikaribu kwisha, na tutaenda katika nchi mpya ambayo haina mauti na haina machozi. Sifa zikurudie Baba wetu. Tawala mkutano huu hata usiku unaokuja, hata ifikapo asubuhi, maandalizi zote Mungu wetu weze Baba kuongoza.
nikiamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Majina yangu ni mtumishi wa Mungu Cleophas Okiru, natoka Kapretwa, si mbali sana, hapa karibu. Wapendwa, nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya ile upendo mumekuwa nao, haswa kwa ajili ya jamii ambao wameweza kupoteza mpendwa wao katika mji huu. Nashukuru pia Mungu kwa sababu ya uongozi wake wa pekee ambapo ameweza kuongoza mipango yote tangia siku ambayo mzee huyu aliweza kukata roho. Tangu siku hii ya leo, safari hata mochari, na wapendwa wa Mungu wamekuja na mabaki ya mzee wetu Gabriel na wamefika nyumbani salama salimini. Bwana asifiwe sana. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya wakaaji wa sehemu hii. Ni kwa sababu mumeweza kuja hapa kumlaki mzee huyu ili kwamba aweze kuzikwa mahali ambapo tayari pametayarishwa, akingojea Yesu arudi mara ya pili.
Kongoi.
Jambo ambalo nataka kushare nanyi jioni hii ya leo, ndipo tuweze kuwa na mzunguko ya kuangalia kiwiliwili ya mzee wetu mpendwa Gabriel. Ni kwamba kifo ina tabia mbaya, ndugu zangu.
Chorabi.
Wala ambao tulikuwa nao mochari, niliwaambia ya kwamba kifo haina adabu.
Chor.
Wanalia, watu wanahuzunika, watu wakikaa hivi utaona ya kwamba uoga umeweza kuingia. Kwa sababu gani? Mpendwa wetu amelala. Jambo ambalo nataka uweze kulipata ni kwamba hata wewe vile umekaa hivyo, mimi vile nimesimama hivi, kifo haina adabu. Inaweza kukuchukua wewe, inaweza kunichukua mimi hata leo.
Ikanya Mungu. Ikanya nyangu.
Na wakati mwingine watu huchanganyikiwa, shetani ametudanganya mpaka inafikia mahali ambapo tunachukua kifo kuwa rafiki yetu.
Minyo.
Hata wengi wamesema ya kwamba ni njia ya kila mmoja.
Mitenyo tayari.
Ndugu zangu, kifo si njia ya kila mmoja. Mungu hakutuumba tufe, alituumba tuishi milele. Bwana na asifiwe sana.
Amen.
Hii ndiyo habari ambayo nataka tuweze kushare nanyi ya jioni hii ya leo. Angalia wamama hawa wanalia, wazee wanalia, watoto wanalia, ni kwa sababu ya kuhuzunikia jamaa huyu anaitwa kifo. Kama kitabu cha Yohana sura ya 11 kifungu cha 35, Biblia inasema ya kwamba Yesu akalia machozi.
Mama.
Yesu alilia mara mbili wakati alikuwa katika dunia hii. Elewa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Lakini wakati ambapo alisikia kifo cha rafiki wake Lazaro, alilia machozi, ndugu zangu. Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili, Yesu akalia machozi akiwa katika msalaba. Alilia akisema ya kwamba Eloi, Eloi, lama sabakitani. Maana yake ni kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kifo ni kichungu, ndugu zangu. So hawa ambao wanalia, mwaache tu walie mpaka vile ambavyo Mungu mwenyewe atawafariji. Jambo ambalo nataka uweze kuangalia pamoja nami ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Nataka tusome na wewe haya ya 20 mpaka haya ya 23. Neno la Mungu linasema maneno haya: lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika kiama ya wafu ililetwa na mtu. Katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauishwa. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja Adamu ndiye aliyeleta kifo kwa kuasi sheria za Mungu. Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12, neno la Mungu linasema Kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliweza kuingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikaweza kuwafikia watoto wote wa Adamu, maana tulikuwa ndani ya Adamu kwa njia ya damu. Angalia vile dhambi iliweza kuingia. Warumi 6 mstari wa 23 inasema ya kwamba basi mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sisi zote, na mtoto ambaye mama atazaa leo na atazaa kesho, anazaliwa na chembe chembe za dhambi, na dhambi hiyo mshahara wake ni nini? Ni kifo. Ililetwa na mtu mmoja, Adam. Mungu naye akaona afanye mpango, akaleta Adamu wa pili ambaye ni mwana wa Adamu, huyo ni Yesu Kristo. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Aaminie asifanye namna gani? Asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. So Mungu wetu anataka wewe uweze kuishi milele. Mungu wetu anataka wewe uweze kuishi bila kifo. Mungu wetu ana mipango mizuri ya kwamba tuishi bila magonjwa, bila kuwa wazee kama hawa mama na wazee hawa, tuishi tu maisha ya milele zote. Na hii itatokana na wewe mzee kumwamini Yesu. Hii itatokana na wewe mama kumkubali Yesu. Hii itatokana na mimi kijana na watoto kumwamini nani? Yesu Kristo. Bwana na asifiwe sana. Kisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 inasema ya kwamba tusihuzunike sasa kwa ajili ya wale ambao wamefanya nini? Wamelala. Kama watu tusio na matumaini. Wale watu ambao hawana matumaini, hawa ndio watalia, hawa ndio watahuzunika. Lakini mzee Gabriel amelala, na vile amelala, mambo yake sasa yako mikononi mwa Mungu. Jambo ambalo liko sasa ni wewe na mimi kufanya uamuzi, ili parapanda ya Mungu itakapolia, basi wewe uweze kupata nafasi ya kuishi tena milele. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa tu ni wazo. Mungu aweze kuwabariki, bariki sana.
Asante.
Nataka tuombe.
Tuamke zote tuimbe wimbo cha kutumaini.
Sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Karibu Yesu.
Ndiye mwamba ni salama.
Kwa sababu ya muda tutaimba tu stanza ya kwanza. Baada ya kuomba tutaharakisha tuangalie mwili ili tuweze kupata nafasi ya kuweka mwili wake tuweze kuingia kwa
Sababu ya uongozi wako wa pekee ambapo umekuwa pamoja na watoto wako. Asante kwa sababu tumewapata wakiwa wamekusanyika hapa wakisubiri kiwiliwili cha mzee Gabriel. Baba wetu wa mbinguni, utubariki sasa tunapoanza kutazama mwili. Neno lako limetolewa kwa ajili ya faraja kwetu. Mungu utusaidie tuweze kukuamini, ili Yesu unaporudi siku ya mwisho, sisi pia tuweze kuwa na nafasi ya ufalme wa mbinguni. Bariki jamii hii,